Ipo haja kwa sababu watu.
Hapa hapa au kwingine venue.
Zungumza katika maonyesho ya siku tatu ya siku ya sheria, baadhi ya washiriki wamesema wamegundua watu wengi waliofika wana ufahamu mdogo na kutokuwa na uwezo wa kujieleza. Aidha, katika tathmini yao wamegundua pia hawafahamu majukumu ya vyombo vinavyosimamia sheria, hali inayochangia kubaki na malalamiko na kukosa haki zao.
Yametekelezwa na serikali, na hii imetokana na sheria ile ya Interpretation Act and General Provision.
Maonyesho haya yametoa elimu kwa wananchi kwamba kumbe wanayoyafikiria sivyo yalivyo, kwa sababu baada ya kufika katika banda letu hapa Maisara kwenye maonyesho haya wamepata elimu na uelewa wa kutosha kuhusiana na vipi tunafanya kazi yetu.
La uelewa kwa hii wilaya mjini kwa jamii imekuwa ni mkubwa. Sasa ningali propose mara nyingine ifanyike zaidi shamba, kwa sababu shamba tukiangalia watu wengi au jamii haijakuwa na uelewa kuhusiana na masuala mazima ya sheria.
Watu wengi walikuwa hawaelewi ofisi yetu, hawaelewi majukumu yetu, lakini haya maonyesho yamesaidia watu kuweza kupata uelewa.
Akizungumzia hali hiyo, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amesema kwa sasa wataandaa mikakati ikiwemo mijadala ya kijamii ili kutoa elimu kwa wananchi wengi kuhusu sheria na haki zao.
Baada hii tutakaa na kufanya tathmini ya maonyesho haya. Baadaye kwenye tathmini yetu sasa tutaona mwakani tutafanya nini. Nadhani hilo pia tutalizingatia na tuone namna gani tunaweza tukafikisha huduma hii mpaka vijijini.
Nikiripoti naitwa Maliki Pevu wa televisheni ya shirika la utangazaji.